Ngero Nyanjaba ndio kocha wa timu ya Polisi.
Naam. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu ni Steve Moyo. Tupo tayari kabisa kuweza kuwaletea maelezo ya mchezo huu kuanzia sasa hadi pale ambapo dakika 90 zitakapotimu. Kumbuka, piga ni kupige, lazima apatikane mshindi katika mchezo huu. Ni kwamba ukiisha kwa sare basi takwenda kwenye matuta.
Na ni mchezo kwa sababu ni mchezo wa mtoano na kila timu inatambua jukumu au kutambua nafasi ya umuhimu wa kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa. Basi kwa yule ambaye atatoa heshima au nidhamu hiyo ya kwamba mchezo wa kimataifa ni muhimu, bila shaka atapambana kwelikweli kuhakikisha kwamba anashinda katika mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup ili kuweza kusonga mbele.
Haya, cheza vijana wa Polisi wameanza kwa kasi kidogo, ni dhahiri kwamba kuna kitu wanakihitaji. Yanga alimmimina Ashanti United jana bao 4 hapa kwa moja. Sasa simu zao leo tunataraji kuona nini ambacho atakachokuja nacho, ama Polisi wanaweza wakaleta kuwavimbia Simba. Basi tusubiri tuone, ndo kwanza dakika ya kwanza imekwisha ondoka.
Na kwa jinsi mchezo ulivyo ni kwamba lolote linaweza kutokea kwa kweli katika mpira wa soka. Unapozungumzia mpira wa miguu hauna, bila kusema hauna demokrasia, kwamba yeyote anaweza akajikuta anashinda, kwa maana hauna kumpendelea mtu, hauna kumpendelea mtu, inategemea na timu imejipanga vipi kiufundi. Inaweza ikafanya vizuri na mbinu za mchezo zikaweza kusaidia katika kupata matokeo.
Evans Wilfred acheza ndivyo sivyo. Mohamed Hussein jazwa mpira mrefu, Janve Basara Besala Bokungu, huyu ni mchezaji ambaye pia rekodi na historia yake ni nzuri kidogo. Amecheza katika vilabu kadhaa hivi, ya mzaliwa wa Virunga kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alicheza pia Daring Club Virunga, halikadhalika alipita TP Mazembe. Unaona kabisa ni mmoja kati ya wale wachezaji ambao
Ni wa kiwango cha juu tunapozungumza katika ukanda huu au kwa
Mkude mpira ule unakwenda nje.
katika hizi nchi tunaposema kwamba za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa upande wake aliweza kufanya vizuri, lakini nakumbuka mchezaji kuna wakati mmoja ndio aliipa misukosuko klabu ya TP wakati ule na Simba wanacheza, baadaye ikaja kaonekana kwamba alicheza kiubatili, basi ikaleta shida hata Simba na TP wakapelekana mpaka CAF.
Naam. Alipita pia Esperance ya Tunisia, hali kadhalika ni moja kati ya wale wachezaji wa kiwango cha juu. Cheza mpira bado, walinzi wa timu ya Polisi. Musiba Suleiman, Musiba Suleiman rejesha bado, ingia vizuri bado, hatari katika lango la Polisi. Go! Mapema Simba hawahitaji kufanya subira, wanaandika bao la kwanza. Kwa namna ambavyo tulivyosema, haya ni mashindano ambayo kila timu haihitaji kufanya sana maskhara, hususan kwenye kuhitaji mabao.
Ni kwamba walikuwa wanahitaji kupata bao la mapema na ndicho kilichotokea, na kama tulivyosema kwamba nidhamu ndicho ambacho kinatakiwa katika mchezo na kuheshimu na kutambua umuhimu wa michuano hii, basi huwezi kufanya makosa akisema au masahara. Mapema kabisa Simba anapata bao katika dakika ya 3. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yanaweka katika nafasi ya kuelekea sasa kuhakikisha kwamba wanacheza bila pressure katika kipindi hiki cha kwanza, bao ambalo limefungwa na Atanas Pastori. Bao zuri kwa kweli, bao zuri kwa kweli.
Mchezaji ambaye amejiunga na Simba akitokea Stand United, chama la wana ya kule mjini Shinyanga. Ameingia katika dirisha dogo la usajili. Ni mmoja kati ya vijana chipukizi wenye uwezo mkubwa wa kucheza ama kufumania nyavu. Mlinda mlango wa timu ya Simba Daniel Agei
Anabadili zile gloves na viatu.
anahitaji matokeo mazuri.
Ni foul ile madhambi ambayo wamefanywa Mkude ambao wamepiga Simba kwenda Polisi.
Bokungu jaza mpira unarejeshwa na kwa Jamali Mnyate.
Kwa umakini wa mlinda mlango wa Polisi Kondo, bado Simba watahitaji sasa kubadilika pia, hata yale mashuti wanayoyapiga Sababu mbali na kuwagonga walinzi wa timu ya Polisi, lakini pia bado yamekuwa hayana nguvu au hayana uwezo wa kumpita mlinda mlango wa timu ya Polisi Kondo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kubadilika sasa, waone upigaji wao ni kutoka umbali gani.
Naam. Na hata ule mwelekeo unaona kabisa hawajawa na mwelekeo mzuri wa yale mashuti. Pita sasa Kude tari katika lango. Tari wala cheza mpira Kondo Salum, goalkeeper timu ya Polisi.
Amejiweka sokoni leo.
Kama ingekuwa ndo mwisho mwisho wa ligi ile, basi unaona kabisa anatiatia ubani tu.
Oh.
Goalkeeper Kondo Salum apigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Polisi la Kongo, anachezwa unaondoshwa. Chabalala cheza tena, bado Method kuja vizuri, anakula.
Kaua mtego, kaua mtego.
Naam, cheza bado.
Kaua mtego ule.
Oh. Naam, na hizi ndo zile jitihada ambazo sasa wanasema kwa kila anayegaagaa na upo au hali wali mkavu.
Oh.
Simba wanaandika bao la pili kwa juhudi ambazo zimeonyeshwa dhahiri na Mohamed Hussein.
Moja ya bao zuri, anavunja mtego wa kuotea, anagonga mpira unakwenda anagonga Besela, inakuwa rebound na anakwenda anaimalizia kwa kichwa, anajaza ndani ya wavu wa timu ya Polisi na kuiandikia Simba bao la pili. Mlinda mlango Kondo anapotea maboya. Tazama jinsi inavyokwenda, inagonga mwamba ile Besela, anarudi tena kati tamana kwenda anagonga kichwa, anampoteza eneo mlinda mlango na kujaza wavuni na kuandikia Simba bao la pili. Moja ya bao zuri kabisa ambalo unaona mchezaji anacheza, anatumia ufundi wake, mbinu alizotumia kwamba alitengeneza ule mpira kwanza, mbinu alivunja mtego, lakini pili ufundi aliofanya kupiga ule mpira kipimo, kuona mlinda mlango ametokea, akampeleka juu, kumpeleka juu, kipa akaenda chini, lakini ule mpira baada ya kugonga mwamba bado akaonyesha kwamba bado inawezekana kuwa na rebound, na rebound kweli akaicheza vizuri kwa kichwa na kuandika bao la pili. Kwa hiyo Simba 2 Polisi 0.
Ni mchezaji ambaye mara nyingi huwa akati tamaa kiwanjani. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kijana ambaye hutumia vizuri mguu wake wa kushoto. La sheria namba 11 yenyewe inashughulika na masuala ya kuotea, ina vipengele vitatu, na ameua kile kipengele ambacho kwa vyovyote vile watu wangedhani kuwa ameotea, na Polisi imewagharimu mara baada ya kuutumia sana ule mtindo. Mavugo kwenda mpira ule nje, kona
Hii Mavugo sasa anafanya balaa.
ya.
Maana ile unapiga shuti akiwa tayari ndani ya sebule, na hii ni baada ya kuona uwezo wa Kondo, mlinda mlango wa Polisi amekuwa makini. Ile ilikuwa inakwenda pembeni mwa posti ile.
Na unapokutana na mlinda mlango wa kiwango cha Kondo Salum, basi unaweza ukajidhalilisha wewe mwenyewe endapo utakuwa unaamua tu kutaka kumchagua chagua. Sasa ni vyema uachie shuti ambalo kama ataweza basi aende nalo nyavuni ama iweje. Cheza mpira Said, angalia bado jaribu kupitisha tena, cheza mpira vizuri huku, lakini tayari mpira umekwenda nje, lakini naambiwa tayari wakati huo huo wachezaji wa timu ya Simba walikuwa wamekwisha otea,
Wamefanikiwa baada ya kuhangaika sana. Mashabiki wa Simba wanatazama jukwani wanafurahi sasa baada ya kupata bao la pili, walau inawapa matumaini kwamba timu yao sasa inasonga mbele walau katika dakika hizi 5 zilizosalia, lakini bado mpira una maajabu yake, lolote linaweza kutokea, ingawaje kwa kiwango cha mchezo huu tunavyosema kwamba unaangalia nadharia, unaangalia na vitendo. Vitendo vilivyopo uwanjani vinakupa matumaini kwamba Simba wanaweza kufanikiwa kulinda haya mabao mawili, ingawaje Polisi bado wanaonekana kuwa wabishi, likatokea.
na yuko chini mchezaji wa timu ya Polisi yule ni Hamadi Kambangwa. Simba kihistoria wanapata tabu katika michuano ya kombe la FA, na nilijaribu kukukumbusha kwamba mchezo wao wa kwanza walicheza na Burkina Faso ya Morogoro mwaka jana katika hatua kama hii ya, walilazimika kufanya subira mpaka dakika ya 80 na kitu hivi kuweza kupata mabao matatu hayo, kwa wale wenye kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo unaona dhahiri hata hii leo pamoja na kupata bao la mapema zaidi kupitia kwa Atanas Pastor, lakini wamelazimika kufanya subira kwa dakika nyingine kadhaa mpaka dakika ya 80 pia na kitu hivi, ndipo ambapo wanapata bao la pili. Na unaona kabisa kwamba hii ni michuano ambayo kila timu unayokutana nayo ina uwezo mkubwa na inajizatiti kuhakikisha inadhamiria kwa lolote lile litakalotokea ndani ya dakika 90.
Ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu ukitazama kwa vile mpira ulivyo na hasa kwa timu kama Simba, unajua timu vigogo zinapocheza na timu ndogo mara nyingi zinakamiliwa, lakini pia inategemea na aina ya timu. Polisi wanaonekana kujiandaa, wako daraja la kwanza, lakini wanaonekana kwamba katika mchezo huu wamekuja wana maandalizi ya kutosha, hasa wanaonekana wamejiandaa kwamba wamekuja kupambana na si kuja tu kushiriki, lakini ndio hali imekuwa hivyo, lakini ni timu ambayo inaonekana imeleta upinzani kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya.
Na hata katika daraja la kwanza hawa wapo kundi A, wanashika nafasi ya 4. Kwa hiyo unaona katika ule mpangilio.